Utusamee deni zetu
Kama sisi tunavyowasamea wadeni wetu,
na usitutie majaribuni,
bali utuokoe na yule mwovu,
kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu.
na nguvu na hata milele.
Amina, amina, amina. 4 dakika kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tunaanza na Mungu na tutamaliza na Mungu. Amina, amina.
Amen.
Bonge la radio inasikika hapa kama tulivyosema, tunaanza na Mungu na tutamaliza naye kwa masaa matatu ndani ya bonge la radio. Karibu sana, naitwa Bonge la Mtu hapa Juma Ayo, nikiwa hapa na mrembo kuliko wote barani Afrika Sara Kikia. Tunakwenda naye mpaka saa 6 pale. Kwani iko nini? Ongeza sauti ya redio yako na nikwambie kabisa kabisa, haya maombi ambayo tumeyafanya hapa pia yamfikie kocha Super Tarantin Alberto Julio, kocha aliyeweka rekodi msimu uliopita kwa kuongea maneno mengi kuliko magoli yaliyofungwa na Mashujaa. Hatimaye Super Julio yamemkuta pale akifurushwa na Amani Josia, amepewa mikoba ya kinyamkera iliyoachwa na Super Julio. Tunakwenda kuangazia kile ambacho kimetokea ndani ya klabu hiyo. Dirisha la usajili liko wazi. Yanga Afrika ndiyo klabu pekee katika dirisha hili wametumia fedha nyingi kuliko klabu yoyote. Kama unabisha, lete ushahidi. Singida Black Stars nao wanaibomoa Pamba Jiji tupu Salindanda, tena hawana huruma hata kidogo, wamechukua wachezaji karibia wote. Tunakwenda kuangazia usajili unaoendelea, lakini nakukumbusha usione aibu kumrudia ex wako, kwani mshipa huo wa aibu Azam hawana hata kidogo. Ni mwendo wa kuwarudia wachezaji wao ambao waliachana nao. Wao mengine hawajui, mtajua wenyewe. Kana sisi hapa, kwani iko nini? Radio ni moja, sauti inasikika, mambo yetu ni matatu ndani ya masaa matatu, watu zaidi ya watatu. Pia tutaangazia ligi kuu hapo bodi wakiwa wamepiga faini baadhi ya makosa yaliyoonekana katika playoff, lakini cha kushangaza African Sport ya Tanga ilipewa penalti 5 kwenye mechi moja, penalti 5, na wakikosa karibia penalti 4, lakini kwenye mechi hiyo hakuna adhabu yoyote iliyochukuliwa hatua, hakuna adhabu iliyotangazwa kwa refa wala kwa timu. Hey, jamani jamani jamani, African Sports ni ya wapi? Ya Tanga kwa mpigo zaidi. Lakini tutakuwa na mengi zaidi hapa hapa, usicheze mbali, unga robo mpaka saa 6 pale, kisha tutapata wakati mzuri kwenda kimataifa. Baada ya kuwa tumekaa muda mrefu, tumegundua pesa ya halali hakuna.
Nimewasikia.
Take that from me, ndio maana unaona vitu sasa tumeanza. Pesa ya halali, sio kama tunafanya kazi hapa na tunalipwa mishahara. Hiyo ndio pesa ya halali. Na unajua unafanyia nini? Chapati moja na chai. By the way, jamani, jamani.
Chapati moja na chai na nauli ya kuja ofisini.
Chapati moja na chai. Nauli ya kuja ofisini kumlipa tena mwenye nyumba, mnatafutana, anakutafuta mlango umefunga.
Yeah. Mnasumbuana.
Sasa ndio maana sasa kuna nyumba yetu tumejenga.
Mmejenga.
Ni kachumba kadogo, ni kamoja, haingi mtu. Ashrafu alisema pale tuweke nini?
Kasa, kobe,
Kasa wazima, lakini kobe maji,
kobe, na mkia wa fisi na chungu.
fisi, dachungu.
Vya nini hivyo?
Tunapambana, tunapambana.
Mnapambana nini? Utajiri?
Tumesema mshahara si unapokea kwa wakati. Chai na chapati moja
Au miogo.
au miogo. Ukienda mbali sana unafanya nini? Unafanyia nini? Twende tu ukweli. Na naye tusikiliza ambaye umeajiriwa, mshahara ukiingia unabeba pesa unapeleka kwa Magi, alikuwa anakutafuta.
Yeah. Hata ada haifiki. Kwa ada ya mtoto haifiki.
Ada gani? Mwalimu mkuu akikupigia simu namba yake unayo, upokei. Sasa tumekuja na njia hii ambayo tumeona. Nitafutie wewe tu, nitafutie kasa kwa sababu ndo tumetafuta sana. Mna Ashrafu mpaka jana tumekoswa.
Ni mtu amewashauri.
Pale ndani hatakiwi kuingia yeyote.
Mtu yoyote tofauti na yeye.
Na mimi na unaingia na hiki.
Yeah.
Kwa hiyo ndo ushauri mlioupata trip hii.
Usiku wa manane
Tunapambana.
Hayo ni mapambano.
tunafanya maombi, maombi ya peke yako.
Tuna maombi lakini na mapambano. Asante sana.
Kwa hiyo huyo kasa ndo ataleta hela na mkia wa fisi utaleta hela.
No, yeye atakaa pale tunamuona, wewe mengine huyajui.
Ni urembo tu, mapambo.
Ni urembo tu.
Unajua kuona sanduku la samaki linakaa kwenye ndani vile unaweza unaona.
Linakaa ndani.
Kwa hata huo ni urembo tu ambao wewe una
Unavuta utajiri.
Mshahara wako unaweza ukakata tiketi ya ndege go and return Moshi.
tajiri gani?
Ujinga.
Toka nyumbani kwa mama Obasam, kila kitu kiko sawa.
Kila kitu sawa eh? Basi sisi tuko vizuri.
Na unajua kutoka nyumbani kama umeoa lakini
Ndio. Kama umeoa. Ambao hawajaoa.
Huwezi ku experience sasa. Kuna mambo unafanyia watu waliooa. Sasa umeoa umelala peke yako sasa.
Hiyo ni kwa ninyi mlioa.
Unajua wale wa kuondoka asubuhi pia na wenyewe hawezi kufanya kila kitu. Msaada na uhakika. Sasa kama umeoa maana yake yeye unajua kwamba huyu anaona mazingira hapa, yani anaona yeye ni pata ni pase. Kuna vitu unafanyia ukitoka uko sawa kabisa.
Hongera sana bwana.
Alhamdulillah, miaka 19 kwenye ndoa.
Hongera. Au uko kwenye ndoa miaka 19?
Wow.
Umepambana.
Na nani?
Si uliyemuoa miaka 19 manake.
Tunapambania nini sasa? Ndio maana kumbe mnatoka kwenye ndoa mapema. Wewe unaoa mwanamke aje kuishi na wewe, mnapambania nini?
Lakini sasa hivi maisha yamekuwa magumu mzee.
Siku zote wewe umeanza kujua leo kwa sababu ndio unakuwa. Sisi tuliokuwa zamani maisha tumeyajua siku nyingi.
Ni magumu hivyo hivyo na wake zenu hivyo hivyo.
Tangu siku nyingi. Wewe umeanza kujua sasa.
Mnaenda nao hivyo hivyo. Wanawavumilia hivyo hivyo.
Hatuendi nao popote, tunaishi.
Bwana mnapambana. Mimi napenda nyinyi mna.
Hatuna tunayepambana naye. Tunaishi maisha yetu.
Sisi vijana bado tupo tunaangalia upepo.
Ala. Unaoa kwa kupepo?
Lazima uangalie upepo.
Pepo zipi? Za monsoon winds au pepo zipi?
Yaani kwa Jemedari acha kabisa. Acha kabisa. Unamuona Shabu karudi nyuma.
Kuhusu
Vansi yeye anakuambia yuko hapa mwenyewe tu, akiamka asubuhi yeye na nguo zake tu. Hata akipotea hakuna hukumu. Yaani yuko yeye tu.
ni vyema mkaoa vijana wote, mkajiepusha na zinaa pia, kwa sababu dini zote zinakataa hiyo kitu.
Wafanye hivyo. Ni kweli.
Ukishaoa wewe unakuwa uko mtu safi.
Ukioa
Kwa hakika sasa mkiendelea tu kufanya
zinaa sio nzuri.
katika amri 10 moja wapo usizini.
Tupambane.
Waliopo kwenye ndoa hawafanyi zinaa.
Mimi nimesema vijana ambao umri wa kuoa umefika au kuolewa, ni vyema ukaoa au ukaolewa ili kujiepusha na zina, kwa sababu kwenye amri 10 usizini ipo.
Vijana manake wewe ukioa ukiwa unafanya zinaa ni bonus. Sawa.
Nadhani walioko kwenye ndoa ndo waache kwanza kufanya zinaa. Alafu
Kabisa.
Hiyo sasa huwezi kuthibitisha kwa sababu yeye tayari ana mtu.
sisi ndio.
Ana mtu
Wewe ambaye huna mtu na mahitaji yako ya kibiolojia yanaishia wapi?
Sasa iliyothibitishwa na ambayo haijathibitishwa zote ni zinaa.
Hapana. Huyu wewe unamhisi tu.
Tupambaneni vijana huu mwaka kidogo.
Tusipambane, tafuteni watu muoe.
Juma, jitoe kwenye hilo kundi. Mbona unasisitiza sana tupambaneni vijana? Wewe hauko kwenye hilo kundi
La nini?
la vijana.
Mimi sio kijana.
Hapana. Ushavuka.
Hapana. Juma bado mdogo.
Nimevuka bwana. Sara, twende kwenye tetesi za usajili. Na by the way Hans, dirisha limekuwa gumu sana. Unasema hili dirisha ni sio mchezo.
Dirisha ni gumu sana mzee wangu. Sema kuna uwezekano mkubwa hili likawa ni dirisha ambalo vilabu vyetu vimepasuka pesa nyingi sana. Vilabu vyetu vimepasuka pesa nyingi pengine kuliko wakati wowote ule. Unajua kuna timu hapa Tanzania kati ya hizi timu nne jana imeshusha mzungu.
Ndio.
Unajua? Mzungu Mzungu kaingia jana namba 10.
Jana.
Amewahi kucheza Borussia Mönchengladbach ya Ujerumani.
Acha masiara bwana. Borussia hii inayocheza ligi ya Ujerumani.
Borussia Mönchengladbach.
Mwaka gani? Msije mnaleta veteran. Tuna timu yetu ya Tanga veteran.
Mchezaji amecheza ligi kuu ya Ujerumani, kaingia jana usiku ligi ya Tanzania.
Kwenye ligi yetu hapa.
Amecheza Borussia mwaka gani?
Mönchengladbach.
Mwaka gani? Yaani mwaka.
Mwaka gani? Tunataka kujua mwaka sasa.
Mwaka gani?
Maana hiyo Borussia ina zaidi ya miaka 30
Yaani kuleta watu na miaka 40 hapa.
Na alicheza kweli, aliingia uwanjani akacheza au alikuwa
sasa.
Ndio.
Au
tu sehemu ya
Alikuwa
ndo akina Gaeli
timu?
anacheza.
Kwa sababu
Bigirimana.
Alikuwa anacheza.
alikuwa anacheza.
Alikuwa anacheza.
Isije akawa kina Bigirimana hapa. Sababu hatuchelewi.
Kaingia jana, nadhani mkataba anasaini kama sio Jumapili, Jumatatu. Lakini tayari kaingia Bongo Dar es Salaam.
Kaingia wapi haya? Timu gani?
Sasa nishakwambia ni
Sasa si ndio tuko
Sasa
siri.
kwenye tetesi, yani sasa sasa hivi sasa
ukishasema unamwaga yote.
Subiri asaini. Ukisha saini mtajua.
Sasa Hansi sasa hapa tutakuwa tena tuzungumzie tetesi.
Kwa nini?
Mfano kama ninyi ndio wachambuzi ambao mnatupa tetesi.
Sasa tetesi ambazo zimekamilika si unaziona zimepostiwa?
Sasa ninyi sasa msiseme ambazo zimekamilika. Tuambieni kwamba kama mzungu kaja, manake mmeshajua anakwenda wapi. Lakini asipo saini pia, si amekuja kwa ajili ya mazungumzo.
Sasa unajua ni nini?
Ndio maana inaitwa tetesi yani.
Kwenye hizi timu kubwa nne Kuna timu imemshusha mzungu jana. Jana usiku kaingia.
Timu gani Hansi?
Ikikamilika nitakwambia. Yaani akisaini tu nitazungumza.
Lakini hata zile ambazo unazungumza hapa zingine zina
Kuna vitu vingine vinabaki kuwa confidential kwanza. Hii ya mzungu kwanza iache.
Lakini hapa mnazungumza hizo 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 ambazo watu hawajasaini na baadaye wasaini na mnasema hapa hapa.
Mwenye kiukweli mwenye timu kaniomba kwanza nisifichue jina kwanza.
Hawana uhakika kama atabaki.
Uhakika upo.
Au wewe ndio una uhakika?
Uhakika upo. Mbona mna haraka?
Sisi tunatamani.
Sasa Hansi mwenye haraka mwini wewe uliokuja kutuambia.
Yani
Ungebaki nalo ukaja kutuambia siku likiwa sawa.
Alo, mi nimetease.
Sasa unatuambia nusu nusu.
Jemedali, mi nimetease kwamba dirisha hili.
Kuna mzungu mjini.
Ushawapa watu hamu huko nje sasa mzungu kaja.
Sikiliza basi. Nimesema hivi, dirisha hili timu zetu zimepasuka pesa pengine kuliko wakati wowote.
Kwenye madirisha mengine ndio.
Kuna timu imeshusha mzungu.
Do.
Kama umeelewa statement yangu vizuri.
Sasa wasiwasi wangu ni wapo.
Mzungu kaingia jana usiku.
Namba 10.
Namba 10. Amewahi kucheza Borussia Mönchengladbach ya Ujerumani.
Bundesliga hiyo.
Alikuja mtu hapa kashawahi kucheza Newcastle.
Umeona?
Newcastle ya Uingereza.
Bigirimana, mimi si nimetoka kukwambia hapa.
Newcastle kacheza.
Sema sasa yule hakuwa mzungu.
Na hamna kitu.
Huyu ni mzungu ngozi nyeupe.
Kwa hiyo sasa hivi nani Hans?
Sembuse mzungu tena. Huyo Mwafrika kwa Burundi hapa na akashindwa. Atakuja mzungu bwana.
Sasa hivi anatoka direct Mönchengladbach au kuna timu nyingine alienda ndo anakuja huko?
Jana hapa. Hamna.
Kuna sehemu alienda.
Hawezi kutoka direct huko akaja hapa bana.
Kuna sehemu alienda. Yeah.
Yaani atoke Mönchengladbach direct aje hapa.
Kuna sehemu alienda.
Atuache masiara. Tuheshimu veterani ni ngumu.
Na umri wake toka umekwenda. Kama mdogo basi hawezi boli.
Kama ni mdogo hawezi.
Hawezi boli.
Hawezi boli.
Yaani utoke huko uje hapa.
Acha bwana.
Mpira wa Tanzania?
Hawezi boli bana. Hawezi boli.
Hamna kitu bana. Tudanganyana tu.
Lakini kama ni veteran sawa.
Wewe ngoi.
Veteran sawa, sasa anakuja kuretire. Rivaldo kacheza mpaka Angola. Ana retire.
Achana na huyo mzungu.
Kuna shida gani?
Au anataka kuja kuwa kocha.
Umesikia Juma?
Alikuja Jamamba hapa kuja kuretire.
Achana na huyo mzungu.
Mzungu kabisa
Wewe sasa hivi kuna timu hapo unaweza kumleta Imam Ashur. Achana na huku kumtoa huko, yani imtoe Imam Ashur amlete.
Imamu wa Misri hapa hakuna.
Sasa ndio umtoe mtu wa Misri ana
Future prospect.
Ngoja.
miaka ngapi umtoe umlete huko?
Hansi si yuko hapa. Hansi amezeeka eti.
Huyu atakuwa babu.
Anyway, basi.
Watu wanaleta veterani.
Mzungu.
Na Mungu akitupa uhai Jumatatu.
Mzungu ni babu.
Sawa, hujatuambia anaenda timu gani?
Sawa.
Amezeeka au hajazeeka?
We.
Hiyo tu, amezeeka au hajazeeka?
Ila leo umenifurahisha sana. Anyways,
Kaka kama ni mzungu kabisa anatafuta maisha ya mpira, babu.
Acha uongo bwana.
Sasa kijana anatafuta nini Dar es Salaam?
Au anakuja kuvizia nafasi za ukocha.
Kwa sababu kama Samatta leo tunasema hawezi kurudi Dar es Salaam kucheza, yeye mwenyewe hataki. Na umri aliokuwa nao, atakuja mzungu kaka anatafuta nini huko? Wewe umesikia jana Leandro Trossard anaondoka Arsenal anakwenda Uturuki.
Besiktas.
Ndio sehemu sasa kwenda. Ya Dar es Salaam. Kwa mchezo nini?
Bwana, ni watu. Anyways, tutatafuta hapa Yanga pia nimesikia wametumia fedha nyingi sana kwenye ile dirisha kuliko klabu yoyote.
Yeah, for sure, for sure.
Manake dhamira yao ni kubwa kabisa, wanataka kurudisha Yanga ile yenyewe yenyewe mzee.
Nadhani niliwaambia hapa kipindi cha nyuma kama mnakumbuka kwamba bajeti ya Yanga ya usajili wa dirisha hili hawajawahi kuwa na bajeti kubwa kama hii ambayo wamekuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Na nikasema kwamba this time wanavuka mipaka ya Afrika, wanakwenda hadi nje ya Afrika kwenda kuchukua wachezaji. Inasemekana ni bilioni 10 ya Kitanzania bajeti ya usajili.
Bilioni 10.
Yes.
Bwana, hizi timu hizi.
Wanahitaji kucompete kweli kweli.
10 billion.
Bilioni 10 ni hela nyingi sana unajua.
Pesa nyingi sana.
Bilioni kubwa, hela nyingi.
Kwa ajili ya ligi ya ndani au ya ligi ya nini?
Simba juzi dirisha kubwa lililopita.
Kinafanana kwa sababu top player wote wanajulikana Afrika sasa hivi. Wote top player yani wote.
Sasa Ashrafu, kununua mchezaji si hizo ni negotiations, inategemea just jinsi mnavyozungumza kwenye meza. Unaweza kumnunua mchezaji kwa hela kubwa alafu akaja akafanya mambo ya chini.
Ndio hicho ninachokizungumza jemedari.
Kwa hiyo yani sasa usiseme kwamba yani wasubiri uone kitakachotokea kiwanjani umachi na bei.
Bei.
Sio kitakachotokea kiwanjani. Yaani wachezaji wote wazuri Afrika ambao wanafanya vizuri sasa hivi tunawafahamu. Kwa hiyo budget na wao wanavyosema kwamba wanatumia pesa nyingi kwa ajili ya kupata top quality waje iwasaidie kwenye timu yao, si ndio? Kwa hiyo atakavyotambulishwa sisi tutajua.
Tutajua kwamba huyu uliomleta huyu kwenye mpira wa Afrika sasa hivi
Kwamba huyu ana thamani ya bilioni 1 labda.
Ndio ile
Unajua
ni mchezaji wa kawaida.
Sasa Sharafu,
kama umemsikiliza Alikamwe juzi.
na hapa tunamtafuta, tunaungana naye muda sio mrefu tuzungumze naye.
Yes, kama umemsikiliza Alikamwe amezungumza vizuri sana.
Ndio. Yuko kwenye line, naomba nirudi kwako Anse.
Yes.
Ali, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi nzuri Juma, karibu.
Bwana, asante sana, tumeungana na wewe. Mbona leo uko mnyonge sana leo?
Mimi niko mnyonge.
Ama ndo umeamka?
Kimaliza kipindi hapo tafuta daktari wa masikio kaka. Kama unanisikia mimi kwenye unyonge utakuwa una shida wewe.
Okay, basi. Basi sawa, kama uko sawa sawa, na tuko kwenye dirisha la usajili Ali. Tumepata taarifa tupo kwenye dirisha la usajili sasa hivi nchini.
Upo na nani yani? Sawa, najua na wewe mnasajili hapo Crown.
Yes. Hapana. Na tumepata taarifa kwamba kwenye dirisha hili kubwa la usajili Young Africa ndio dirisha ambalo mnakwenda kutumia fedha nyingi, mmetumia fedha nyingi kuliko madirisha yaliyopita nyuma. Tunatamani ututhibitishie hilo, na pengine kama ni kweli, ni kwa nini safari hii mmetumia gharama kubwa sana kwenye dirisha la usajili kuliko madirisha yaliyopita?
Swali la kwanza jibu lake ni kweli.
Ndio.
Kama kuna dirisha la usajili, bosi wetu bilionea Ghalib Said Mohamed GSM amemwaga pesa kwelikweli, ni dirisha hili la usajili. Na kwa nini amefanya hivyo? Kwa sababu msimu huu tunakwenda kujenga timu yetu, hatukwendi kuboresha timu, tunakwenda kujenga timu yetu. Ukiangalia yako baadhi ya maeneo kwenye timu yanahitaji sura mpya kabisa kuingia na kuja kuleta ushindani wa hali ya juu. Yako maeneo tunahitaji tuongeze tena nguvu nyingine kubwa kuhakikisha tunakuwa imara, tunakuwa nondo kwelikweli msimu ujao. Kwa hiyo tumespend hela nyingi sana, na hii ni kwa sababu tumenunua sana mikataba ya wachezaji wa timu pinzani. Tunapofika tumemtaka mtu ana mkataba, tunapita naye, bosi anaweka kibunda juu. Kwa hiyo inaweza kuwa dirisha ghali zaidi kwa Young Africans Sports Club kwa usajili na fedha ambayo Ghalib Said Mohamed ameitoa.
Mmesema mboreshi timu, mnajenga timu, manake mnaanza upya.
Tunaanza upya kwa maana ya kuweka wachezaji ukiangalia timu yetu wanaweza kufika 4 mpaka 5 ambao wanatakiwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Tumekuwa na wachezaji ambao wameondoka kwenye kikosi cha kwanza, the likes of Prince Dube. Unahitaji umreplace pale Prince Dube, utafute mtu ambaye anakuja kuchallenge pale nafasi za Depu. Tumepata injury Pacome Zouzoua ambaye mpaka sasa hivi madaktari hawajatupa muda ambao atakuwa nje ya uwanja. Tunasubiri zile wiki 6 za uangalizi kwanza wa kidonda chake, tutakuwa tu replace hiyo nafasi. Tuna majeraha ambayo tulijua wangewahi kurudi mapema, lakini pia watasubiri kina Clement Mzize mpaka Novemba huko Disemba, Dickson Job. Kwa hiyo tunataka tuweke usajili wa nguvu, lakini pia ukiangalia msimu huu na msimu unavyoanza unavyokwenda kuisha, maana yake pia patakuwa pana mechi back to back. Kwa lazima uwe na strong squad kwamba unaweka chuma, unaweka chuma, unaweka chuma, unaweka chuma. Tunataka turudishe utishio wetu kwenye pitch, tuweke wachezaji ambao akifanyiwa sabu mtu beki pinzani anakwenda kwenye benchi anaomba panado, kwa sababu kinachoingia pia ni tatizo lingine.
Kuna ugumu wowote mmekutana nao sokoni na pengine ni wa aina gani kama upo?
Ukiwa na tajiri wenye maneno maneno mengi lazima kuwa kuna ugumu sokoni, lakini ukiwa na GSM hakuna ugumu wote sokoni, ni mazungumzo, kibunda, end of the story.
Na usajili wenu mmekwenda nje ya mipaka ya Afrika pia?
Nje ya mipaka ya Afrika kwa maana ya unazungumza bara kama Ulaya, Asia, wapi?
Ulaya na maeneo, yes, ndio.
Hapana, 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 hapana. Wako wachezaji ambao tupo nao wameshawahi kukipiga huko, lakini sio kwamba ni raia wa nje ya bara la Afrika kama hivyo, sijui kutoka Asia, kutoka wapi, hapana.
Na ni wachezaji ambao wamekuwa katika vilabu vikubwa pia na wakishindana kwenye level za juu za mashindano ya kimataifa hapa Afrika.
Sasa hayo wewe tulia, wewe relax. Tukianza kutambulisha vyuma mtapata nafasi ya kutosha kuchambua na kujadili hapa. Wewe relax Juma.
Kama una kahawa hapo weka kunywa, relax, chill.
Kocha mpya ambaye mmemtambulisha ameshiriki kwa kiasi gani kwenye usajili?
Kocha mpya hana jina, mtaje jina ndo nikujibu.
Manqoba Mngqithi.
Nani?
Manqoba Mngqithi.
Huyo sio kocha wa Yanga, Manqoba huyo.
Wa Yanga ni nani?
Wewe mtaje, kama umjui jina sijibu.
Basi tuambie sasa, usajili mwalimu ameshiriki kwa kiwango gani?
Umeleta mwalimu tena sio kocha. Sisi tulifanya mazungumzo muda mrefu sana na mwalimu wetu kwa sababu tulikuwa tunajua tunamaliza msimu tukiwa na caretaker. Kwa hiyo tulitamani mwalimu anayekuja kwenye project mpya aifahamu timu mapema. Kwa hiyo alikuwa anaifuatilia timu tangia inamalizia michezo ya mwisho ya ligi, kwa maana ya kujua maeneo ambayo anakwenda kuyaboresha next season, maeneo ambayo anahitaji watu wapya waingie. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ameshiriki sio tu kwenye usajili kwa maana ya ushauri, lakini pia kufahamu project ilipoishia na wapi anakwenda kuingia kwa sasa hivi.
Kwa ile kauli mbiu yenu ya mwakani tena, bila shaka haitoishia tu hapa ndani Ali, taenda mpaka kimataifa.
Tena ukiitamka itamke kwa capital letters, herufi kubwa. Sitamke kinyonge nyonge hivyo mwakani tena. Sema mwakani tena, unaweka herufi kubwa alafu unaibold. Chill Juma hayo, chill, chill.
Naanza kuwatambulisha wachezaji lini?
Hii sasa ni wakati wowote kwa sababu ukiangalia ratiba yetu tunaripoti kambini tarehe 20.
Ndio.
Maana yake wakati wowote hapa tutaanza kutambulisha wachezaji, na kwa sababu tumefanya usajili mkubwa kidogo, tuna wachezaji wengi ambao tumeongeza. Kwa hiyo tunaamini tutapokuwa tunaanza kuwatambulisha itakuwa ni jambo la mfululizo kuhakikisha tunawahi. Tunataka ikifika tarehe 20 inshallah isizidi sana watu wakaenda pre-season tukaanza yale mambo sio mfiche fulani tukamtambulishia wapi sijui nini. Tunataka ikifika tarehe 20 hapo 21, 22 focus ikae pale Avic Town kwenye pre-season na watu wajiandae. Tukitoka kwenye tamasha la Yanga Day tunakwenda kwenye ngao ya jamii. Tunaposema mwakani tena lazima ianze kwa gia kubwa hii.
Na swali langu la mwisho, makadirio ya bajeti ya usajili katika dirisha hili ni kiasi gani?
Makadirio siwezi kukutajia figa Juma, lakini ni hela nyingi sana.
Inafika bilioni 10.
Ni hela nyingi. Inapita Juma hayo, inapita.
Inapita bilioni 10.
Inapita Juma hayo, inapita kabisa.
Si jemedari unaona sasa. Inapita, tulikuambia jemedari, bilioni 10 imepita.
Jemedari alikuwa anabisha.
Alikuwa na mashaka tu lakini imepita kumbe.
Basi mwambie Jemedari Said bin Kazumari, mchezaji wa zamani wa Kariakoo ya Lindi, achil. Hiyo 10 bilioni pia imekatiza.
Bilioni 10 imepita.
Achil, relax, imekatiza hiyo.
Ashrafu ana swali moja hapa. Ashrafu karibu.
Ali, kwema?
Kwema, karibu.
Asante, mimi nina maswali mawili ambayo naomba unisaidie.
Lete hata matatu kaka, muda upo, nguvu nayo na energy ya kutosha kuzungumza hapa na Crown Sports.
Sawa. Swali la kwanza, kocha mpya anakuja na benchi lake la ufundi. Swali la pili, umejinasibu hapa.
Twende taratibu, twende taratibu, sije nikasahau.
Ah, okay.
Swali la kwanza, kocha anakuja na benchi mpya ya ufundi.
Mm.
Yes, kuna sura mpya zitaongezeka kwenye technical bench na kuna sura za zamani zitabakia kwenye technical bench.
Mm.
Tulivyompa nafasi, tulimpa nafasi pia ya kuchambua benchi letu la ufundi, na hapo mapendekezo ambayo amesema hawa naweza natamani kuendelea nao kwa sababu ya pia kupata experience ya benchi ambayo ilivyokuwa, experience ya kambi, experience ya wachezaji pale. Kuna watu wamehitaji kubaki nao, lakini pia wako watu ambao wanakuja nao. Kwa mfano tu kwa kukupa details zaidi, Ashraf atakuja na assistant mmoja, lakini pia atakuwa na assistant mwingine atamkuta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutakuwa tuna co-coaches kwenye nafasi ya assistant.
Mm.
Amekuja pia na kocha maalum kwa ajili ya set play, kwa maana ya mipira ya kutenga. Kwa hiyo msimu ujao mkishuhudia Yanga inakuja na mapigo ya kiarsenali, mapigo ya kiateta, msishangae, kwa sababu tumeweka pia mtaalamu pale wa kuhakikisha set play tunakuwa wazuri kwenye kujilinda na tunakuwa wazuri pia kwenye kushambulia.
Mm.
Kwa hiyo msimu ujao ukisikia Yanga pata kona Ashraf, Inuka nenda kashangilie.
Mm.
Ukisikia Yanga pata faulo, inuka nenda kashangilie, kwa sababu tutakuwa tunadili na vichwa vya watu tu, tata tunaweka ndani.
Ashraf, kwani mwenzenu nini?
Swali lako la pili,
Swali langu la pili, umejinasibu hapa kwamba mmetenga bajeti kubwa kwelikweli kwa ajili ya kusajili wachezaji ambao wana ubora kuja
kujinasibu maana yake ni nini, Ashraf Samani?
kujinasibu, maana yake si yani
Kujitanabaisha.
Kutamba.
kutamba yani.
Sasa ukitumia kutamba ni kama unanionea wivu hivi. Mbona sitambi, si hela ipo?
Hela ipo eh?
Yaani GSM si yupo? Kwa hiyo mtu mwenye hela akifanya matumizi yake hatambi, ni vitu vya kawaida tu hivyo anafanya.
Hapo hapo. Sawa.
Wewe, mimi na Juma hayo tukitumia hizo hela ndo tunatamba.
Okay.
Lakini sasa GSM shekhe, hela ipo, anaweka tu.
Ali. Tunaambiwa tetesi ambazo zilikuwepo mtandaoni ni kwamba mmepigwa KO kwenye yule winga wa kushoto yule anaitwa Keletso Makgalwa kutoka Stellenbosch na ameenda Simba. Sasa nyinyi mna mkwanja mrefu kama hivyo ambavyo mnasema, imekuwaje mmepigwa KO?
Kwanza sio kweli hiyo story ndugu yangu, hakuna ukweli wowote kwenye hiyo story. Ni mambo tu ya mpira hapa Tanzania, watu sometimes wakitaka kutengeneza value ya usajili, wakitaka kutengeneza trending ya usajili, unamuhusisha kidogo mpinzani wako, alafu unatengeneza story kwamba nimemshinda fulani, lakini hakuna ukweli wowote. Huyo Kinino umeza kitani sijui
Keletso.
simjui mimi kwanza, na wala hakuwa kabisa kwenye plani zetu. Sio aina wachezaji ambao wanahitajika kwenye klabu yetu. Sio sisi. Ashraf, nikusaidie, wings ambazo tumechukua left and right, hapo nimekusaidia uelewe kwamba tuna mashine mbili left and right. Hizo wings mbili tulizochukua, huyo KK uliosema huyo sijui nani huyo, yeye mwenyewe ni shabiki ya hizo mashine. Yaani yeye mwenyewe anakaa kwenye TV anaangalia hizo mashine zikifanya kazi. Ndio Yanga hii ikawaza sijui kuchukua Kisingani sijui simjui huyo. Hizo mashine mbili left and right operations hizo, yeye mwenyewe anakaa kwenye TV na remote anaangalia, anajifunza. Shekhe, acha hizo stori za mtandaoni bwana, watu kutaka kutengeneza tu stunt za nini na nini. Hapana. Yanga tumekuwa wasiri kwenye target zetu na tumezikamilisha alhamdulillah, na hatujashindana na mtu yote. Kwanza fedha aliyotumia GSM, kama kuna mtu angekatiza mbele alete hiyo fedha tushindane naye kwenye madili yetu, huyo mtu sasa hivi angetangaza kustaafu kujihusisha na mpira. Fedha ambayo GSM katumia, kama angekatiza mtu tu kumtamani mchezaji wa Yanga leo, ungesikia ameita press na anatangaza kujiuzuru kujihusisha na mpira kwa sababu ya hasara ambayo anapata. Huwezi kusogea mahala ambako GSM kaweka mguu wake huko, utii pua Al-Sharp. Kwa Waswahili wanasema alipo GSM usije baba utaacha ndala.
Asante Ali.
Ali, tunakushukuru sana.
Hakuna swali lingine hapo kwa Hans Jemedari au mshamaliza?
Hatuna swali, hakuna swali Ali.
Maswali hamna?
Tunakushukuru sana.
Basi chill, chill, chill Juma.
Haya, asante sana, asante sana. Umemsikia?
Yes, nimemsikia Ali.
Ndio.
Zaidi ya bilioni 10 Evans ni pesa nyingi sana. Na of course kama itakuwa kama ambavyo amesema Ali, tutarajie kuona pengine big, big names kutoka ligi kubwa za bara la Afrika na nje pia ya Afrika. Katika hizo sajili ambazo Young Africans watazifanya kwa zaidi ya bilioni 10 za Kitanzania, ni maeneo gani ambayo unatarajia wataanza kuyapa kipaumbele kwa namna ulivyowasoma msimu uliopita na mahitaji yao kuelekea kwenye msimu unaokuja?
Naamini eneo la kwanza litakuwa mshambuliaji ambako ameondoka Prince. Eneo la center back ambako Diki anakosekana kwa muda mrefu. Asinki amekuwa pale lakini hawana imani naye. Mwamnyeto mkataba uko mwishoni.
Asinki amerudi Singida.
Umeisha mkataba, umeisha.
Mwamnyeto mkataba umemalizika kwamba wanahitaji tena center back mwingine kwenye hilo eneo.
Anaondoka kwanza.
No, hawajaanza kuzungumza lakini mkataba wake umeisha.
Yaani bado mazungumzo hayapo lakini mkataba umemalizika. Kwa hiyo kuna maeneo ukiangalia unaona tayari kumekuwa kuna hayo mapungufu. Umemsikia Ali hapa anatamba kwamba kuna winga mbili za kwenda. Ni kwa sababu kwenye hayo maeneo pia walikuwa wanakosa watu. Kwa hiyo ni maeneo ambayo walikuwa wana ulazima wa kufanya hivyo, lakini kwenye ishu ya bilioni 10 na zaidi, mimi nitakuwa wa mwisho kuamini.
Ana.
Kwa nini?
Mimi nitakuwa wa mwisho kuamini.
Na viongozi ndio
Kwa nini?
Kwani hao viongozi wamekuja leo hayo?
wanaongea.
Si wapo kila siku?
Unajua nikwambie kitu?
Si stories zimekuwa ni hizi hizi?
Hao.
Yaani kinacholeta ugumu hapa ni nini? Yanga hawezi kuweka hiyo budget ya bilioni 10, hawana hiyo bilioni 10 au hawawezi kupata hao wachezaji wenye hiyo thamani.
Inawezekana, yani inawezekana pesa wanayo, lakini sio ya kutumia kwenye usajili.
Unajua nikwambie kitu Juma?
Yes.
Mimi awamu
Ndio.
hii narudia tena kusema timu zetu zimepasuka pesa nyingi. Timu zetu zimepasuka pesa nyingi kwenye usajili.
Ndio.
Na kwa nini wamepasuka? Unajua hapa nyuma tulikuwa tumezoea timu zetu zinasajili wachezaji wengi ambao ni free agent.
Ndio.
Wamemaliza mikataba. Kwa hiyo unachodili nacho ni kuwapa sign on fee. Ile transfer fee haitoki kwa sababu wanakuwa wamemaliza mikataba. This time vilabu vyetu vimepambana sana kuvunja mikataba ya wachezaji.
Ndio.
Hivi leo unaenda Sekhukhune United, unakwenda kuvunja mkataba wa Keletso Makgalwa ambaye alikuwa anahitajika na Kaizer Chiefs. Inabidi ukalipe transfer fee kwa Sekhukhune United ili uvunje mkataba wa mchezaji mwenye quality ya namna ile. And then huyo mchezaji inabidi umlipe transfer fee, I mean sign on fee, pesa yake binafsi ya kusign. Do you think ni kiasi gani? Yaani najaribu kutengeneza mfano ambao ni hai ili ulipe hivyo vitu viwili.
Lakini huko unakuta mchezaji anaenda kwa mkopo, unakuta alikuwa labda huko kwa mkopo.
Mkopo kivipi? Kwa mfano Simba si wamevunja mkataba, Simba si wamevunja mkataba wa Sekhukhune kwa Keletso, si wamevunja mkataba?
Si ndo hawa wasemagi ukweli? Si hawasemagi ukweli?
Anakujaje kwa mkopo?
Yani kwamba alikuwa kwa mkopo huko, yani by huko.
Sekhukhune nani Keletso alikuwa ni mchezaji wa Sekhukhune, ana mkataba.
Okay.
Kwa Simba wamekwenda kununua mkataba, unavunja mkataba, unamnunua.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo unalipa pesa Sekhukhune United and then unamlipa mchezaji sign on fee. Kwa hiyo unalipa mara hizi mara mbili. Sasa ni mchezaji ambaye unamsaini kutoka ligi ya South Africa kwenye timu tano bora. So ukitaja timu tano bora South Africa, huwezi kuiacha Sekhukhune United. You understand?
Okay.
Unakwenda kumsajili mchezaji wao ambaye ndo amecreate nafasi kubwa nyingi kuliko wachezaji wote South Africa kwenye ligi ya South Africa msimu uliopita. Inabidi ukavunje mkataba and then umlipe sign on fee. Unalipa mara mbili. Unalipa kiasi gani?
Hayo mimi kitu ambacho kinaweza kikaniweka kwenye mazingira rahisi ya kuamini, watuwekee hizo figures kipindi wanaanza kufanya usajili, kwa sababu hawawekagi figure.
Hawezi kuweka, haweki.
Na mimi nataka niongeze kitu kimoja.
Kwa nini wanaficha?
Wapi duniani wamewahi kuweka figa wazi?
Nataka niongeze kitu kimoja.
Kwa na hizi tunavyosikia watu wanasajili sijui euro milioni 40.
Unajua
Hiyo sasa Evans, ngoja nikwambie. Hakuna sehemu Man United, Chelsea, Barcelona wamewahi kusema kwamba bajeti yetu ya usajili ni bilioni 50. Hizo figa unazoziona zinatajwa kwamba United wamemsaini labda Andre Santos. Ni research ya waandishi ndo wamebaini hiyo pesa imetumika.
Lakini haziwi za uongo.
Labda mchezaji ambaye wamenunua mkataba wake ana release clause. Kwa mfano kama ilivyokuwa kwa Youri Tielemans, inafahamika kwamba ili uvunje mkataba wake inabidi ulipe euro milioni 41. Hiyo inafahamika.
Ndio hicho nachokizungumza kwa huyo mchezaji aliyekuja Simba.
si sikavunjiwa mkataba pia?
Wameandika wapi? Wameandika wapi?
Huyo anahitajwa sasa hivi sikavunjiwa mkataba.
Wameandika wapi?
Shilingi ngapi?
Ndio hicho mimi nachokiuliza.
Sasa umeona.
Si unaweka kuvunjiwa mkataba?
Sasa umeona.
Shilingi ngapi? Mkataba wa shilingi ngapi?
Umeona? Research ya waandishi inakuja kubainisha hiyo kitu.
Sasa wewe umesema hivi Hansi. Watu wanafanya research kwa wale ambao wasiokuwa na buyout clause. Wale wenye buyout clause inaandikwa kwa sababu inajulikana.
Zinajulikana.
Sasa huyu si unajua kwamba ananunuliwa na kuna buyout clause, ilipaswa kuwa wazi tu kiasi fulani.
Keletso huyo.
That's simple.
Simba wamemnunua kwa kiasi.
Kwa mfano, si ndio?
Sasa unapata tabia nini tena?
Kwa mfano, nataka nikupe kitu ambacho hapa, si ndio?
Kinamhusu huyu tunamzungumzia.
Kwa mfano huyu winga wa Stellenbosch anaitwa Lengile Phili, miaka 21. Si ndio? Taarifa ambayo juzi ilitoka, Yanga waliulizia, lakini Kaizer Chiefs pia wanamtaka huyo mchezaji. Walichojibu Stellenbosch ni kwamba huyu mchezaji ataruhusiwa kuondoka endapo timu itavunja mkataba wake, yani ile buyout clause ambayo ni randi milioni 16, ambayo kibongo bongo ni bilioni 2.5.
Sawa. Si huyu ameshavunjiwa mkataba?
Keletso huyo.
Huyo si Yanga wanamtaka, si nani anamtaka, akitaka lipa kiasi hichi. Huyo aliyevunjiwa tayari. Ndio hapo tabu inapoanza. Hakuna ukweli kwenye maneno mengi ya usajili.
Hapa Tanzania hakuna ukweli.
Sifuri, watu wanaongeza sana.
Sawa, kuna maneno mengi mtu atataja hiki. Leo tunaambiwa hapa hatujawahi kuwekwa hela kama zitakazowekwa kwenye usajili wa mwaka huu.
Imezidi bilioni 10.
Tukubaliane kwamba unajua tunazungumzia wafanyabiashara ambao wanaweka pesa kwenye jambo ambalo mfanyabiashara yoyote ukiona ameweka pesa sehemu, maana yake anawekeza, anataka kupata return.
Ndio.
Sawa? Kwa sababu hiyo ni capital na anaangalia pesa yake irudi apate na faida.
Ndio.
Ndio mfanyabiashara alivyo. Na ndio maana sio Mohamed Dewji, sio GSM, hakuna sehemu hata siku moja wamewahi kusema tumepata faida. Mtu anithibitishie lini wamewahi kusema tumepata faida?
Hawasemi, wao wanasema wanazisaidia.
Siku zote wanasema kuendesha ni gharama, hatupati faida yoyote. Lakini they are there.
Wanatoa bilioni zaidi ya 10.
Yeah.
Na leo anataka kutoa zaidi ya bilioni 10.
10.
Tena ukimuuliza hali anasema hizo hizo kidogo. Ili apate shilingi ngapi?
Kwani hiyo pesa ambayo inatoka ya usajili kwa mfano ya GSM,
Hizi pesa watu wanakopeshwa.
do you think na mimi ndo nitaka nizungumze
Hizi pesa hizi baadaye tutakuja kudaiana hizi.
sasa.
Kwani Simba si wako kwenye mgogoro wa kudaiana pia?
Ina maana anachokifanya
Yaani wanazikopesha club.
Kumbe kwani Manji mwisho wa siku alisemaje?
inabidi wakopeshwe. Inabidi wakopeshwe kwa sababu gani?
Ndio ilivyo, watu hao baadaye wanaandikisha kama bana nimekupa hiki.
Unasikia Juma?
Dakika moja tunarudi, Ali Kamwe anarudi, nadhani anasikia kitu anataka kusema. Ali.
Juma, salamu alaikum.
Ndio, umerudi tena. Ndio.
Nilikuwa nasikiliza kipindi hapa.
Karibu.
Kaka yangu Jemedari Said bin Januari,
Nipe mwenyewe hapo.
kama ambavyo alimuomba Hansi ampe ushahidi wapi alisema maneno ambayo amesema Hansi, na mimi namuomba aweke ushahidi wapi GSM alisema hayo maneno ambayo anamfananisha na mtu mwingine. Twende bako kwa bako.
Na kutumia video Engineer Hersi anasema hatupati faida, kuwekeza ni kazi ngumu. Tena akiwa Mwanza amesema maneno yote. Nitakutumia video Ali, wala usipate tabu.
Tuma sasa hivi, tuma sasa hivi kaka,
Nitakutumia Ali, nitakutumia tena, nakutumia video zote mbili.
usifananishe GSM.
Wakati Mohamed anahojiwa na Mahmoud Zuberi na ngoja basi.
Usinitumie hizo, usinitumie hizo. Hizo sizitaki. Unaweza nataka
Nakutumia, usipate tabu. Wala una
Haya.
GSM.
hakuna tabu.
Haya, asante sana Ali Kamwe.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.